Na mtazamaji, kama nilivyokuahidi katika makala yetu ya kila siku ya Ijumaa almaarufu Zama Zao, nimepata fursa ya kutangamana moja kwa moja na Mwalimu Thomas Wasonga ambaye ni mtunzi wa nyimbo za kizalendo, lakini kwa sasa yeye ni naibu mkurugenzi katika kitengo cha kudhibiti sherehe za kitaifa. Moja kwa moja ningependa tumkaribishe. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Mwalimu Wasonga ndani ya studio zetu jioni ya leo, na shukrani kwa kutenga muda wako kujiunga nasi. Na moja kwa moja nitakuuliza, maanake kuna hiki kibao ambacho kilivuma na bado kipo, Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya.
Asante. Mm, mm.
Nataka unielezee kitu kidogo kuhusiana na huu wimbo na pengine ulikitunga lini na kipi kilichokupa msukumo wewe kuandika hicho kibao.
Asante sana. Kumbe wewe ni mwimbaji, nimesikia sauti yako mzuri sana, ningekuingiza katika kwaya yangu kama
Hata sasa inaweza ingia sherehe ikikuwa, niambie tu.
asante. Wimbo huo niliutunga mwaka wa 79, na wakati huo ndio mstaafu Rais Moi alikuwa amechukua madaraka kutoka kwa Mzee Jomo Kenyatta marehemu, na alikuwa anazunguka nchi sana. Sasa ndio nikatunga wimbo huo, na nilitunga na grupu ya kanisa, ilikuwa ya kanisa, ni kwaya ya kanisa. Na baadaye ilikuwa atembelee sehemu hiyo, nilikuwa upande ule wa Western Kenya, Siaya, na ndio nikaulizwa mwalimu, kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za kanisa, wakaniambia nitunge wimbo, lakini nilitunga wimbo moja kwanza, halafu baadaye nikatunga hiyo Tawala, na hakusikia kwa sababu hakukuja. Kwa hivyo ilichukua tena baadaye one year, baadaye mwaka mmoja baadaye nikaenda nikarudi Mombasa.
Hakukuja.
Nilikuwa nasoma Mombasa zamani, nikarudi kufanya kazi huko kama mwalimu, alafu tukaunda kwaya ya walimu, alafu sasa hapo ndio tuliimba huo wimbo. Na wakati mmoja alipokuwa amekuja kufungua show ya Mombasa, alafu akasikia, ndio baadaye wimbo huo ikaanza kuvuma, Tawala Kenya.
Hiyo Tawala Kenya. Hebu nielezee sasa, aliposikia ulijihisi vipi ulipoweza yaani ulipata hiyo fursa ya kuwakilisha mbele ya rais mstaafu, ulijihisi vipi?
Mimi hata sijihisi sote, si kitu chochote, kwa sababu mimi ni kama mwimbaji, ni message yangu imeenda tu, hakuna kitu kingine.
Hebu labda ni mwelekezi wangu, hebu niwekee tu kibao hicho kidogo, tukisikie tu kidogo.
Mimi ni miaka 64. Kwa hivyo hebu wewe unaweza kufanya nini yako alafu ujue ni nini.
Calculations. Haya, moja kwa moja nataka tuzungumzie hiki kibao. Tushangilie Kenya, si ndio?
Yeah.
Tushangilie Kenya. Sasa baada ya kuwa ulimwakilishia Moi hicho kibao cha Tawala Kenya, ulitunga kibao kipi? Hiyo tushangilie Kenya ama tushangilie Kenya kilikuja baadaye?
Ilikuja baadaye sana, kwa sababu hata wimbo wangu wa kwanza haikuwa Tawala Kenya, ilikuwa nyingine, ilikuwa nyimbo mbili.
Ehe, ulikuwa niimbie kidogo.
Kenya yetu nchi nzuri, nchi yako nchi yangu, twaipenda daima. Mwito wetu harambee ndugu, tuijenge Kenya, nchi yako nchi yangu, twaipenda daima.
Haya, hebu niambie ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma ukae chini uandike hizo nyimbo, na uko na nyimbo ngapi kwa ujumla kama unaweza kumbuka?
Niko na nyimbo zaidi ya 40 maarufu, na zile ambayo nishaweka kwa recording ni 15, lakini zingine ziko kwa recording, lakini ni zile ambao nyinyi watu wa media mnachukua saa ile niko kwa sherehe. Yes, lakini kitu ambacho kilinifanya nianze kutunga nyimbo za uzalendo kwa sababu vile nilivyokuwa ninaona nchi majirani mengine ambayo ziko upande huu na huku zilikuwa na shida kama Somalia, Uganda na Congo, na tulikuwa tunaona watu wao walikuwa wamejaa hapa Kenya. Alafu sasa vile tulivyokuwa nagundua ya kwamba shida ambayo ilikuwa inafanya hao watu wawe na shida katika nchi zao ni ukabila.
Ukabila.
Watu walikuwa wanagombana. Kwa hivyo nilisema mimi kama msanii sasa contribution yangu itakuwa nini?
Ndio ukaona uandike.
Nikaanza kuandika nyimbo ambazo zinaweza kuleta umoja, uhusiano, uelewano na maendeleo katika pia pamoja na kuburudisha watu.
Na ni ukweli hizo nyimbo ziliwaleta Wakenya pamoja, hadi sasa bado zinaleta Wakenya pamoja.
Asante.
Tuzungumzie kibao cha Heko Jamhuri.
Heko Jamhuri.
Heko Jamhuri, nyimbo zote ambayo nimeunda, na hakuna wimbo ambayo nimeulizwa niunde. Ile wimbo peke yake ambayo nimeunda, ambayo niliuliza kuunda, kutunga ni Heko Jamhuri.
Niimbie kidogo.
Na Heko Jamhuri nilitunga mwaka wa 83 wakati tulikuwa tunasherehekea miaka 20 ya uhuru. Sasa ndio niliulizwa nitunge wimbo na nikatunga wimbo, na ndio inaimbwa Heko Jamhuri, Heko Jamhuri, Heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Heko Jamhuri, Heko Jamhuri, Heko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele.
Haya, niko na swali ambalo nitaita burning question kimombo.
Yes. Sawa.
Niambie, mbona sijasikia umetungia Kibaki? Kwa nini hukumtungia aliyekuwa rais mstaafu Kibaki?
Kwa kawaida nyimbo zangu ni za kizalendo, na kizalendo ni kuimbia nchi na kuombea viongozi.
Ndio.
Hata nisipotaja jina la kiongozi fulani, zote zinasaidia kwa uzalendo.
Kwa uzalendo.
Lakini ile ya Moi ilikuja kwa sababu ya wakati ule yeye alikuwa amechukua usukani na alikuwa anaenda round sana. Lakini hizi nyingine zote zinaimba tu juu ya Mungu na nchi yetu na vile maneno ambayo inaweza kuleta uhusiano mema.
Kwa hivyo hata Rais Uhuru Kenyatta bado hujaandika. Kwa ufupi?
Sijaandika wimbo
Kwa ufupi sahihi nyimbo unazoandika ni kizalendo, kuwaleta Wakenya pamoja, hautaji mtu, ni amani, upendo.
kizalendo. Na wanapenda sana. Hata Rais Moi hakuuliza mimi nimuundie.
Oh, ni wewe tu.
Hapana, ni mimi tu. Na hata hawa, hata wangependa hizo nyimbo ambazo zinaongea juu ya uzalendo, si lazima ziwe zinawasifu.
Mimi sasa nataka hiki kibao, nataka kusikia tu ukiimba ndo nisikie vizuri. Hiyo Kenya kipenzi chetu hatuta, yani hiyo nyimbo, hiyo nyimbo yani ni nzuri sana. Imba tu kidogo tusikie, hata watazamaji wakusikie.
Asante. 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 Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda dai, Kenya nchi tunayoipenda dai, Kenya nchi tunayoipenda dai.
Daima, daima, daima.
Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka daima. Kenya nchi yenye baraka daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele dai.
Kipenzi chetu hatutaiacha milele daima.
Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Hatutaiacha milele daima. Sinipige vigelegele basi.
Piga, hata wewe ni alto kali sana, nishagundua.
Kwa hivyo kwaya ikiwa kumbuka busara kwa hapo, lakini haya moja kwa moja sasa, kando na muziki, kando na nyimbo za kizalendo, je, Mwalimu Thomas Wasonga ni nani?
Kabisa, kabisa.
Una familia? Na pia kabla uanze kuwa mtunzi ulikuwa nani before upate hii kazi nyingine?
Sababu ya mimi kuitwa mwalimu, mimi ni mwalimu by profession. Mimi ni mwalimu na hata huko ndio nilitolewa nikikuja kufanya hii kazi, na bado mimi ni mwalimu kwa sababu sasa tofauti tu ni kwamba nilitoka darasani alafu sasa nikakuja kwa wananchi. Kwa hivyo sasa kazi yangu hasa wakati ule tuko na masherehe ni kukagua nyimbo, kwanza kuchagua waimbaji na kukagua nyimbo zao na kuwarekebisha na kwa present wakati huo. Kwa hivyo nyimbo zote ambazo zinatoka zinaenda kwa program zile hizo kubwa za state functions ama public ama national day, mpaka tuone tunashirikiana pamoja na department hiyo ya music, alafu tunafanya. Lakini sasa ni mstaafu.
Niliretire, lakini wakubwa bado wakanikumbuka, hasa president ambaye yuko sasa. Sikujua kama ananijua, kumbe ananijua sana.
Kwa hivyo umeshapata inaitwa, wanaita state commendation.
Yeah, niko nayo, ndio umeona imeandikwa OGW. Nilipata kitambo, kuna SS, kuna nini, Silver Star, Order of the Grand Warrior na kadhalika, lakini nilipata kabla wakati huu, kabla ya yeye.
Jambo zuri kusikia, asante sana.
Lakini yeye ndio alinialika tena, aliuliza mwalimu yuko wapi, sikuwezi kumuona. Akaambiwa mwalimu aliretire, akasema wacha apewe tena contract nyingine. Kwa hivyo sasa tena niko karibu kumaliza hii contract nyingine.
Ni vizuri sana kusikia, ni vizuri sana.
Nashukuru.
Kwa hivyo mimi nasema shukrani sana kwa kutenga muda wa kukuja. Angalau wale watu walikuwa kidogo hawajakuona, wamepata fursa ya kukuona.
Asante.
Hujaniambia una familia, mnakaa wapi Nairobi?
Niko na familia, niko na mabibi na watoto, na wengine bado wako secondary, wengine wako university.
Acha mwelekezi wangu aniwekee kibao kipenzi chetu tuimbe tukimaliza. Asante. Siku hizi ni mambo ya handshake.
Asante sana. Asante. Hiyo handshake ndio mzuri sana. Nyimbo zetu hizo zote zinaelekea upande huo wa handshake.
Haya kweli, haya basi Kenya kipenzi chetu kije ama vipi?
Tushangilie Kenya.
Tushangilie Kenya.
Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo. Tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na nikienda nje sitasahau.
Naam, bila shaka mtazamaji, Kenya ni kipenzi chetu na kitabaki kuwa kipenzi chetu daima. Moja kwa moja ningependa kuchukua mapumziko mafupi, alafu nimpishe mwenzangu Davis Mberia atujuze yaliyojiri viwanjani.